Miongoni mwa mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo wa ufunguzi wa michuano mipya ya African Football League, ambapo klabu ya Simba itacheza na klabu kutoka pale Misri. Hapa naizungumzia Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam tarehe 20 mwezi wa 10. Hivyo basi hali imekuwa ni tete kweli kweli kwa upande wa klabu ya Al Ahly kwa sababu uoga tayari umeshakwisha waingia. Mtazamaji wa Best TV, twende tuweze kuangaza nini hasa ambacho kinawasibu Al Ahly, ama ni uoga gani ambao umeweza kuwaingia kupitia kocha wao. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Klabu ya Al Ahly kupitia kocha wao mkuu aitwaye Marcel Kila wamewakataza wachezaji wao kutumia mitandao ya kijamii mpaka pale watakapomalizana na klabu ya Simba katika mchezo wa African Football League. Sababu kuu ikiwa ni kuwafanya wachezaji wawe na focus na mchezo huo muhimu kweli kweli. Hakika kocha wa klabu ya Al Ahly tayari pressure imeshaweza kumuingia na ameweza kuwakataza wachezaji wake wasitumie mitandao mbalimbali ya kijamii, kama ambavyo unafahamu ya kwamba klabu ya Simba katika masuala mazima ya promotion, promo ni kubwa kweli kweli. Hivyo wachezaji wa Al Ahly wakiendelea kutumia mitandao mbalimbali ya kijamii, wakiona ile promotion ama promo ambayo Simba huwa wanaifanya, pengine wataingiwa na uoga na kudhani ya kwamba sehemu ambayo wanaenda watakwenda kupoteza mchezo. Pengine kocha akaamua kuwakataza kutumia mitandao mbalimbali ya kijamii mpaka mchezo wa Simba uweze kuisha na mambo mengine yaweze kuendelea. Hakika ni mchezo mkubwa na mgumu kweli kweli. Tayari pressure imeshaanza kuingia baada ya kutoka kupoteza katika mchezo wa Super Cup dhidi ya USM Alger. Sasa Al Ahly nguvu zote wanazihamishia katika mchezo wa African Football League. Unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na Al Ahly kuweza kukatazwa kutumia simu.